Ripoti za TRC Mzundu TV zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari Kabukundani, na lengo hasa kubwa liloweza kutufanya tuweze kufika hapa ni kuja kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo TEHAMA inaweza kutumika katika swala zima la ufundishaji. Na kwa kuanza tunakwenda darasani, tutakwenda kuangalia somo la geography, tutakwenda kuangalia namna ya kutumia TEHAMA katika kufundisha somo la geography kwa kidato cha nne. Ambatana nami sambamba, twende madarasani, twende nikakupitishe ukaone namna ambavyo mwalimu mahiri wa somo la geography kwa kidato cha nne anavyoweza kutumia TEHAMA katika swala zima la ufundishaji na namna gani ambavyo TEHAMA inaweza kumsaidia katika ufundishaji na kumfanya somo lake liweze kueleweka kwa urahisi kwa wanafunzi. Naam, katika kuhitimisha ziara hii ambayo nimeifanya katika shule hii ya sekondari Kabukundani, nimeweza kuzungumza na wanafunzi tofauti tofauti, na hapa nakuletea mwanafunzi ambaye anakwenda kuelezea namna vita ya kwanza ya dunia ilivyoanza na sababu zilizosababisha mpaka vita ya kwanza kuendelea.
We are going to talk about said last subtopic, which is Second World War. After look about First World War, Great Economic Depression, we are going us to look about Second World War. Second World War also was imperialist fought which occurred in world in 1939 up to 1945. This war was also contributed to imperialist powers who their aim to dominate other countries. So we are going to talk about causes of Second World War. Among causes of Second World War is nationalism in Europe. We saw Europe nations, they want their nationalism. They want to be free, to be avoiding from dominated to other countries. Apart from nationalism in Europe, we are going to see about military alliances. Through the process of alliances whereby Europe there was established military alliances which they will become to join together and stand for the one aim. But also we are going to see about another causes of Second World War, which is advancement of technology. So advancement of technology, most European nations, they will want to be free and they want to dominate another countries. But also we are going to see aggressive behaviors. These aggressive behaviors, rapidly we are going to show about Adolf Hitler, who was the leader in Germany, and Benito Mussolini, who was the leader in Italy. Those were the aggressive leaders who they did want any country to dominate their country. For example, Adolf Hitler. Adolf Hitler, first of all, his aim is to make revenge with countries who left their country in First World War, but also Benito Mussolini, who was joined with Adolf Hitler on the same reason. But also we are going to show about effect of Second World War. Otherwise, we are going to see Second World War in Africa. Effect of Second World War in Africa, the population also, as we talking on the First World War, another decline of social services, another destruction of properties. But also apart from effect of Second World War in Africa, we are going to show effect of Second World War in Europe. First of all, the rise of National League of 1990. Due to Second World War, there is formation of League of Nations, which has happened. But also we are going to talk about loss of lives. Peoples were dead of Second World War, destruction of properties. Also the cold empires, which was standing on Europe. There was decline of cold empires in Europe. So after Second World War, decline of cold empires were declined after eruption of bombs and others peoples to dead and others people to To run far away from their camps. But today I should end here and I wish all the best. Thank you.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari Kabukundani iliyoko kata ya Kabukundani, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.